Taasisi ya utafiti ya kilimo TARI inaendelea na utafiti kwenye zao la pamba kwa kushirikiana na nchi ya Brazil unaolenga kuja na mbinu mpya kwa kushirikiana na wakulima wa zao la pamba kulima eneo dogo ambalo linawapatia mazao mengi. Teknolojia ambayo ilikuwa ikitumika katika zao hilo ni kupanda kwa mistari wa sentimita 90 kwa 40 ambayo imepitwa na wakati kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo uzalishaji wake unaendelea kuwa mdogo. Akiongea na wakulima wa kijiji cha Mwakatale kata ya Budalabujiga wilayani Itilima mkoani Simiyu katika siku ya Mkulima, mkurugenzi wa utafiti na ubunifu kutoka taasisi hiyo Evelina Lukonge amebainisha haya.
Madhumuni makubwa hasa katika hii teknolojia ya pamba, kama tulivyoelekezwa kwamba tunaangalia mambo ya nafasi, mambo ya matumizi ya mbolea, ni kwamba dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha kilimo cha mkulima kwa kushirikiana na mkulima. Tunashirikiana na watu wa halmashauri ambao wako chini ya maafisa kilimo. Kwa hiyo katika hayo yote tumekuwa tukifanya bidii na huu mradi umeweza kusomesha watu wa maafisa ugani nafikiri zaidi ya 22 ambao tayari wameshapata mafunzo. 6 kati yao kuna waliotoka wilaya za Magu, Misungwi na Kwimba.
Aliongeza kuwa mkulima atatumia shamba dogo kupata mavuno mengi na wanafanya majaribio ya teknolojia 4, vipimo vya sentimita 80 kwa 30, 70 kwa 30, 60 kwa 30 na 50 kwa 30, na huku nyuma walikuwa wakitumia sentimita 90 kwa 40, teknolojia ambayo uzalishaji wake ulikuwa mdogo.
Ni kujipima, badala ya kulima shamba kubwa eka 10, unaambia watu na eka 10, unaweza ukalima eka 2 au 3 ukapata mavuno ambayo ungeweza kuyapata kutoka kwenye hizo eka 10. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tofauti iliyopo. Na teknolojia sio hizi tu, bado tutaendelea kufanya kazi na wakulima wetu ili kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zinasonga mbele.
Kutoka hapo wilayani Itilima mkoani Simiyu, mimi ni Tabaringiraki.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.